It's a Syli Classic TV, yo boy, multi-purpose up in this one. Nipo featured na Moni Centrozone, brother. Kabla sijafanya chochote kwanza, nataka nikupongeze. Umekuwa msanii ambaye umefanya kwa wewe mwenyewe unaposema, umefanya watoto wa kike wapende mziki wa trap.
Exactly.
Lakini pia nataka nikupongeze pia baada ya kuondokewa na msanii ambaye alikuwa ana represent hip hop fresh, Albert Mangwair kutoka pande za Dodoma.
Yeah, asante.
Wewe umepita kwenye mikono yake tuseme, umepita mule mule na wewe una represent Dodoma fresh.
Nashukuru sana. Nashukuru kama umeona hiyo ni kikubwa ni kuwakilisha tu. Yes, kuwakilisha.
Sawa.
Yeah, ndio ni swala la msingi.
Na swali pia lingine nataka nikuulize mzee, mwaka juzi nafikiri 2018 kulikuwa kuna issue inaendelea kati ya Moko na Nikki Mbishi, si ndio?
Yeah.
Nataka nikukumbushe hapo. Sasa hivi Moko haipo. Nikasema siku Moko hatuisikii tena, tunaisikia Rooftop
Haipo kivipi yani? Hausikiki vipi yani? Kwa sababu hajatoa nyimbo au hajafanyaje?
kwa sababu hajatoa nyimbo. Kwa hiyo hatujui kama ipo au haipo.
Yeah, so kwa hiyo lazima wewe get ready mzee, kwa sababu kama kitu kishafanyika na ushafanya kazi kubwa watu wa get ready. Kuna mwendelezo. Yeah man. Moko iko haipo, labda watu wako wamededi au wamefariki. Yeah man. Lakini as long as watu wapo, kazi ipo. Kazi inaendelea kufanyika.
Nikasema nikikutana na mmoja kati yao Country Boy ama Moni mwenyewe nitamuuliza labda maneno ya Nikki Mbishi alikuwa sahihi kwamba mliungana kwa sababu ya kibiashara na sio bondi kama ilivyokuwa makundi ya zamani.
It doesn't make sense. Why so important? Haina muhimu, haijalishi. Sio biashara yake. Kwa hiyo yeah, yani yeye perception, mtu akaa na perception like that's my business, mimi ndo najua. Kwa hiyo haijalishi mtu mwingine anasema nini. Yeah, fans wenyewe ndo wanaelewa wanachokipata na sisi tunaelewa tunachokipata. Kwa hiyo watu wa get ready kwa sisi tunachofanya. Kwa hiyo haijalishi, I don't care mtu mwingine amesema nini. Hiyo ni comment tu za mtu ambaye hahusiani, hayuko affiliated na mimi kabisa. Kwa hiyo it's okay kama akisema hivyo.
Umesaini Rooftop rasmi mzee, tutegemee vitu gani?
Yeah, no. Album kubwa, product kubwa, nguvu zaidi. Au.